Rais mstaafu wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa kupita bila kupingwa kwa mgombea wa CCM jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete si jambo la ajabu. Imekuwa ni kawaida kutokana na wilaya ya Bagamoyo kuwa na wingi wa wanachama wa CCM. Kikwete ameyasema hayo tarehe 31, ilikuwa ni siku ya Alhamis, akizungumza wakati wa uzinduzi wa viwanda Kwala Kibaha mkoani Pwani, ambapo mgeni rasmi amekuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha ameongeza kuwa hata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 hadi 25 pia Ridhiwani Kikwete alipita bila kupingwa akiwa ni mgombea pekee ndani ya chama hicho cha CCM. Sasa nikukumbushe tu pia kulikuwa na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kuhusiana na wajumbe kuwakata baadhi ya watu ambao ni maarufu pia na wengine waliokuwa madarakani na ambao walikuwa wakiwania kuwa tena kwa mara nyingine madarakani. Sasa mambo yakaenda mengi sana na kuonekana kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni kama walikuwa wanatetewa hivyo au kama kulikuwa na ofa ambazo zilikuwepo ili waweze kuchukua nafasi ya ubunge. So nadhani kuwa aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amelizungumzia na kuliweka wazi hilo swala kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kule mitandaoni, ni kama Ridhiwani anapata favor kubwa sana kuliko watu wengine. So hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimekufikishia kupitia digital. Unaweza pia ukaenda ukalike, ukashare, ukasubscribe kwa taarifa zaidi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa kwa story ambazo tunakuwa tunakuwekea.